Ni Front Page Recap, ukweli daima. Gazeti Uhuru limeandika Rais Dr. Samia atoa mbinu Afrika kuepuka utegemezi. Habari ukurasa wa pili. Serikali yazitaka taasisi kuimarisha ushirikiano. Mabasi yagongana, wanne wafariki dunia. Madereva makondakta wa mkata mambo tambarare, na shule yabuni mfumo wa kidigitali kudhibiti watoro. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika matumizi binafsi kimbilio la mikopo, zaidi ukurasa wa 4. Demokrasia wanayoitaka kizazi cha Gen Z ipo katika ukurasa wa pili. Ajali za basi zakatisha uhai watu 14 ndani ya siku 4. Usafiri mwendokasi unavyoboresha ustaarabu abiria wa Mbagala ipo ukurasa wa 3. Tamasha Kizimkazi kuubeba utamaduni wa Zanzibar, na Coop Bank yajipambanua kwa ukuaji mwaka mmoja. Halotel Tanzania wamekuja na mpango pesa, pale ambapo unaweza kupata nafasi ya ushindi ukituma neno pata kwenda 15576 na kuna washindi wa hadi shilingi milioni 2 kila mwezi kupitia mpango pesa. Lakini pia Halotel sio kinyonge, ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia nyota 148 nyota 66 reli unapata GB moja unayoweza kuitumia ndani ya siku 10, lakini ikitokea bando limekata kabla siku 10 basi utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Sauti ya Wanyonge, gazeti wa Machinga limeandika 8 wafariki, 66 wajeruhiwa ajali ya basi. Soma ukurasa wa 3. Serikali yafunga jalada mgogoro wa ardhi Ngeta. Azimio la Durban lataka mageuzi ya viwanda. Soma ukurasa wa 3. Na Balozi Omar asema ushirikiano ni ufunguo mapinduzi ya kilimo. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika Ruwaichi asema ukweli haupaswi kunyamazishwa kwa vitisho. Habari ukurasa wa pili. Mabasi yagongana na kuua 8 kujeruhi 66, ukurasa wa 4. Ripoti maalum ipo ndani, askari wanyamapori wanavyoishi katikati ya uhai na umauti, biashara inavyoharibu ndoto za wanafunzi, ukurasa wa 10. Na Ado ataja mbinu upinzani kuingia madarakani. Uzalendo Kwanza, gazeti Taifa Tanzania limeandika tafiti za kilimo ziwalenge wakulima, asema waziri wa kilimo Daniel Chongolo. Habari ukurasa wa pili. Balozi Omar ataka ushirikiano kushinda mkakati kuinua kilimo. TARI yaaswa kugeuza tafiti kuwa faida kwa wakulima, yapewa dira. Waziri mkuu asema TADB iwe daraja la mafanikio kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. TVLA yaonya hatari ya bomu la kutupa mimba kwa mifugo na binadamu. Na EGA yasema mifumo ya kidigitali ya kilimo inaongeza uwazi. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gazeti Sauti Yetu limeandika ACT TLS waungana mwelekeo wa maridhiano. Habari kamili ukurasa wa 4. Balozi Omar ataka ushirikiano wa kisekta kuongeza tija. IPPDR yanoa washiriki 30 mafunzo ya itifaki na diplomasia. Na Laurent Lusetulwa asema kuwafuata walipa kodi kunachochea ulipaji wa hiari. Gazeti huru la kila siku Majira limeandika tamasha la Kizimkazi mwaka huu si mchezo. Habari zaidi ukurasa wa 4. Kuna habari picha ikimuonesha waziri mkuu wa JMT Dr. Nchemba akipata maelezo kutoka kwa waziri wa kilimo Daniel Chongolo baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la makao makuu ya taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania. Arusha kuandaa mkutano wa kimataifa wa afya. Elimu ya vipimo yasaidia wajasiriamali kupanua soko. Onyo kali latolewa dhidi ya watoroshaji dhahabu. Chongolo aitaka TARI kugeuza tafiti kuwa maendeleo. Bodi yalipa 85% ya madai, ukurasa wa 3. Na Guterres aonya kuhusu El Nino. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sandals za aina tofauti zote zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni nafuu sana, na wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto pamoja na vya watu wazima. Nambari zao ni 0685 15 83 86. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti limeandika Yanga mpya yaweka bajeti bilioni 36. Habari zaidi ukurasa wa pili. Ngao ya jamii ya Yanga yaibwa. Striker ajadiliwa Simba SC. Ronaldo Messi ni vita ya fedha. Simba kwa fukuta, bodi ya wadhamini ikiundwa kimya kimya. Na WAFCON leo Jumatatu ni Senegal dhidi ya Morocco 5 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.